Wachokonozi.
Kazi
Haya maumivu ya vifo na nini ni watu hawana maarifa na kujifunza ulimwengu ulivyo, hujui ulimwengu ulivyo.
ni ujinga, ni watu, yes, ni watu hawana uelewa wa ulimwengu ulivyo, na kwa sababu watu wengi wamefungamana na watu, wamefungamana na vitu.
Okay, kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mme wangu, huyu ni mtoto wangu.
Umeona, mke wangu, na ndio maana, yes, kwa swali uliouliza ndio maana, anyway, nitoe kionjo. One of the stages ili ujifunze lazima ubadilishe ile tunaita neuro linguistic, mfumo wako wa lugha uliokuwa settled ndani yako mpaka kwenye seli,
Okay.
yaani mpaka uweze kubadilisha lugha nzima, setup nzima ya lugha mpaka ambao umeregister kwenye seli yako day one ulipozaliwa. Sasa kuna mafunzo ambayo ni magumu, mtu wa kawaida hawezi. Yes, watu wa kawaida hawawezi, kwamba sasa niamue kubadilisha mfumo wangu wa linguistic kuanzia kwenye seli. Sasa mtu wa kawaida ukimwambia unaelewa seli zako unaweza kuzungumza nazo, anakwambia kitu hamna, haiwezekani. No, we ndio uelewi.
Kwa mujibu wa sayansi.
Sio kwa mujibu wa sayansi, yani ni awareness iliyopo.
Kuna mfano tu mrahisi unavyosema hakuna Mungu. Yaani mtu anaona anatetemeka kwanza.
Anatetemeka kwa sababu ni kitu ameregister mpaka kwenye seli zake.
Okay, yaani anatetemeka. Sema huyu jamaa anatamka nini? Yaani anaona kama vile yeye anaenda kufa.
Yes. Umeona? Sasa akikutana na watu ambao tayari wameshaondoa hiyo registration ya hayo vocabularies kwenye seli zao, yani ni neno la kawaida kama kusema kujampa.
Hizo vocabulary zimeanza kutoka.
Umeona bwana? Kusema kujampa na hakuna Mungu ni the same. Umeona? Umeona? Sasa shida ni hiyo kwamba watu wengi wanaumia na hii kitu wanaita kifo kwa sababu hawajawahi kubadilisha neurolinguistic from their cell level.
Naam.
Sasa watu wanadhani kwamba nikisoma tu material au nikisikiliza watu tu naweza ku rise up my awareness. No, una kazi ya ziada kwenda kwenye personal retreat.
Sio kweli. Kuishi kwenye hicho kitu mzee.
Nadhani ni miaka 3 nyuma nilikuwa nafanya hiyo program ya silent retreat. Nilikuwa naona vituko vingi sana kwa watu waliokuwa wanahudhuria. Wengine wanaogopa warudi tena. Umeona bwana? Kuna training kama tatu nilikuwa nawapa watu wafanye. Baadaye wakahisi kama vile tunaanzisha dini, kwa hiyo ikabidi tu cancel. Umeona?
Ni jana tulikuwa sehemu fulani, dereva mmoja wa gari moja akawa anaelezea scenario ya ajali iliyotokea, wanafunzi kama watatu wamekufa ghafla na gari ile imesambaratika sana, imeharibika sana. Jamaa akawa anaonyesha kusikitika, lakini ulimjibu kwamba waliokufa bwana acha waende, tutawapa wanawake wengine mimba, watazaliwa wengine.
Yes.
Ni kitu ulikiongea kwa kejeli au ilikuwaje?
Hapana. Sio kejeli. Kwa sababu kwenye sheria za ulimwengu hakuna sheria ya majuto. Umeona? Na hakuna sheria ya ubaya au ya bahati nasibu. Hakuna law ya good luck au bad luck. Haipo. Haipo. Ulimwengu una sheria ya hakika. Kila kinachotokea ulimwenguni kimehakikishwa.
Kwa kilicho
Kama unavyoona kwenye movie, sijui wanakimbizana, magari yanagongwa na nini, wanakufa. Si kweli kwamba wale wasanii wamekufa. Ni wewe unaonyeshwa kwenye movie ili uone, uwe catch the emotions.
Okay.
Umeona? Yaani kama unavyoangalia kwenye movie, wasanii wote wangekuwa wamekufa sasa.
Kabisa. Yule Arnold Schwarzenegger na movie zake za Terminator zile magari yanaungua yale, yanaanguka
Ile ni yes. Aha. Lakini ile ni namna ya kukukachi, kucheza na your emotion, your five emotions.
Kwa hiyo sasa kwenye movie kuna watu wanaandaa au matukio. Kwenye hali halisi ajali kutokea, unahisi nani anaandaa sasa?
Kuna mambo mawili kwenye hizi ajali ambazo zinatokea.
Ndio.
Kuna mambo mawili au matatu naweza nikasema. Jambo la kwanza, yawezekana anaendesha chombo husika amekiuka sheria za asili za ulimwengu. Kwa hiyo lazima apate matokeo aliyoyatafuta.
Okay, sheria ya chanzo na tokeo.
Sheria ya mwendo labda amekiuka.
Okay.
Sheria ya muda, alikuwa anawahi muda na muda hauwaiwi, muda unatiririka na muda.
Okay. Okay.
There is no hurry to time. Kuna kutiri flowing time.
Kuona maanisha ule msemo there is no hurry in Africa uko sawa?
Uko sawa? Uko sawa. Na sio kwamba ni tusi. There is no hurry in Africa.
Yeah.
Waafrika wanaelewa maana ya muda from the beginning. Yes.
Kwa hiyo tutaki kufanya haraka haraka mambo yatokeo?
Hakuna haraka kwa sababu jua linatembea kwenye njia 20. Si umenipata? Jua linatembea kwenye njia 20 na liko connected na mwili wako. Si umenipata bwana? Na sisi wa Afrika kwa asili, mimi nakumbuka hata kijijini wakati nakuwa, tulikuwa tuendi shambani na saa.
Tunaenda na jua.
Okay, sasa hivi inaweza kuwa saa ngapi?
Ikifika muda bibi anasema sasa hivi ni saa fulani tuende, anaangalia jua. Tena alikuwa anasogea chini ya muembe hivi. Anaangalia hivi anasema hebu tuendeni pale kwenye mti tukale.
Muda ushafika.
Muda ushafika. Na ukifika muda wa kuondoka anasema sasa hivi jogoo karibia atawika, tuondoke. Na kweli mkitembea tu hapo kidogo mnasikia jogoo anawika.
Wachokonozi.